Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, mkurugenzi mwendeshaji wa Azam Media Yahya Mohamed amesema lengo la kutoa visimbuzi hivyo kwa uongozi wa baraza pamoja na wajumbe wa kamati ya habari ni kuhakikisha wanafuatilia habari mbalimbali za Azam Media hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu.
Tunakwenda kwenye uchaguzi, habari ni swala nyeti sana, watu kuweza kujua nini kinafanyika, yapi yanatokea wapi, lakini yapi ya msingi ambayo Watanzania wanapaswa kuyajua, na hasa katika kuwaeleza serikali yao imefanya nini. Tukasema basi kwa uchache walau wawakilishi ambao walikuja kututembelea waweze kuwa wanapata habari hizi, waweze kuziona.
Tunayapata mengi na tunayaona mengi kupitia TV zenu, tunashukuru sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hapo mtakapokuwa tayari basi mnaweza mkaja mkashirikiana na Baraza la Wawakilishi, kwa sababu na sisi tunayo content, na bahati nzuri content yetu ni nzuri vile vile ambayo inaendana na definition yenu. Kwa hiyo matangazo yale ambayo mtakuwa mnayarusha kwa mfano kupitia Baraza la Wawakilishi yatakuwa katika definition ambayo haitakuvunjeni moyo, kwa sababu iko katika kiwango kile ambacho mtakuwa mnakihitaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi masoko wa kampuni ya Azam Media Sabrina Mohammed Ali amesema madhumuni makuu ya kampuni hiyo ni kuhakikisha wateja wake wanaburudika kupitia kisimbuzi hicho kwa kupata mambo mbalimbali yanayorushwa na Azam TV.
Naona mmewahi kusikia kuhusu Azam Max, ambayo ni app iko kwenye simu, mnaweza kuona channels tofauti pamoja na live channels na UTV ambayo itakuwa ni channel moja yetu muhimu sana, especially with the upcoming elections, uchaguzi wetu unaokuja, na tunatarajia ku cover all our content, our programs on a real time basis and as extensively as possible ili kuwafikia wateja wetu na Tanzania in general.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, Azam TV imejipanga kuhakikisha inawapatia wateja wake habari kwa kina na matukio yote kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.